Nilikuwa nateta hapo na Mheshimiwa Waziri mwenye sekta, lakini na wenzangu tu ambao tuna kauzoefu ka ufugaji kule tulikotokea. Ng'ombe mmoja huyo ambaye anatoa maziwa lita 15 asubuhi peke yake, kule tulihitaji kundi lenye ndama wasiopungua 30, maana yake ni kundi la ng'ombe kama 300 hivi ambao ndo wanakuwa na takriban lita 15 asubuhi, lita 15 jioni. Na hapo kwa wingi wao huo wanakuwepo na wale ambao wengine hata maziwa ambayo yanapatikana hata hayamtoshelezi mtoto wake pia. Kwa hiyo kwa hiki ambacho mmeonyesha hapa kwa kweli kinatupa tija kubwa na kinaendelea kutupa nafasi ile tunayosema tunahitaji tupate tija kwenye eneo dogo ili tuweze kukabiliana na migogoro ya ardhi na mabadiliko ya tabia nchi na ongezeko la idadi ya watu, kwamba kama ulikuwa unapata maziwa lita 15 kwa ng'ombe wa kukamua takriban 20 ama 30, basi ukiwa na ng'ombe mmoja maana yake inafidia wale wengine wote.
50, basi Jeshi la Magereza linapandisha bidhaa thamani, kwa mfano wa maziwa. Maziwa tunayozalisha tunayachakata kwa kuyatengeneza mtindi ambao thamani yake inakuwa ni kubwa kuliko maziwa ghafi, yani maziwa fresh kama yanavyopatikana moja kwa moja kutoka kwa ng'ombe. Lakini vile vile tunachinja ng'ombe hao wanyama na kupaki nyama katika vipimo vizuri na sahihi kwa ajili ya soko na kukuza thamani ya ng'ombe wetu. Na isitoshe masalia kwa maana ya ngozi ile tunaifanyia uchakataji na tunatumia kutengeneza viatu, kwa maana viatu vya kazini kama buti, viatu vya kawaida vya wanafunzi wa shule ya msingi pamoja na sandals na viatu vinavyoweza kuvitumia vya kawaida vya ngozi.